Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Tunasema corona, si kuna ugonjwa tunalaumiwa. Sasa kwanza namshangaa na tulaumu. Dunia nzima ina corona. Kwa hiyo unaacha kwako unakuja kutulaumu sisi. Kwa hiyo anayetulaumu kwanza ajipange vizuri. Ana wajibu wa kisheria na kimamlaka kutulaumu. Kila mtu apambane na hali yake brother. Sisi tuko vizuri, tumerudi michezoni, hakuna mtu kaanguka kwenye michezo. Tunakwenda madisco, kuna mtu kaanguka disco. Maana unajua dhana moja ya corona ni kwamba huwezi kuificha. Hii ndio Tanzania wengi tunasahau, tunajazwa hofu, tunataka kupelekwa ambako watu wana ajenda zao nyingine. Tulifunga sisi michezo, tulifunga sisi matamasha, tulifanya nini? Tumerudi, tunacheza, tunakutana, tunafanya nini? Watu wanaendelea na maisha yao. Unaambiwa bwana nyinyi hapana. Nyinyi mna tatizo, mnaficha. Unaweza kuficha corona? Si watu wangeanguka tu, sio? Mikutano hii ya press mimi nafanya kila siku. Tunakwenda kwenye miradi huko, tungeanguka. Ingawa na mimi mkaniambia kwamba nimelazwa Muhimbili. Yaani watu wanalazimisha tukuwe na, yaani mtu akiona Watanzania wametulia hana furaha. Na nyinyi sasa mnakosa furaha vile vile. Kwa hiyo mimi nasema msimamo wa serikali ni ule ule. Sisi kama taifa hatuwezi kusema Tanzania hakuna corona. Watu wanasafiri, wanaingia, wanarudi, wanapimwa. Kwa hiyo hatuwezi kujazana hofu kama vile yani, kwanza mnajua takwimu kwamba ugonjwa wa kwanza kuua Tanzania ni upi? Jamaa akasema malaria, mwingine unaofuata. Kwa nini watu hawaulizi takwimu za malaria kila siku? Tuache Watanzania kupigwa na kupewa hofu zisizokuwa na msingi. Na niwamalizie kabisa, hata hiyo chanjo mnayoita waendelee kujaribu. Yaani ndio kwanza unajaribu dawa. Hapa nani yuko tayari kujaribiwa nimletee hiyo chanjo? Brother, uko tayari? Make useme tu kujaribu kama utapona au utafanyaje.
Siwezi kujaribiwa mpaka iwe proof kwamba.
Basi nakushukuru, nakushukuru bwana. Nashukuru wewe umemaliza mchezo. Sasa Mtanzania utakuta umekusanya mambo, hamsemi chanjo, hamtaki. Hapana. Kwanza Tanzania ina historia sisi ya kutengeneza chanjo yetu sisi wenyewe. Na watafiti wetu hata kwenye hili wako kazini wanafanya, na sisi tunatafuta chanjo vile vile. Sasa brother, hata chanjo ukuuliza, lakini msimamo pia ni huo. Waendelee kuwajaribu wengine, ikikubalika kama brother alivyosema. Katumia neno mzigo. Mzigo ukikubalika, basi tutaona namna ya sisi pia kunufaika, kwa sababu kwenye clinical, kwenye mambo ya science lazima ufanye sampling, si ndio? Kwa hiyo watibu hao watu watakaopona, na sisi kama kuna shida huko mbele tutaona tunafanyaje. Kwa hiyo brother, swala la naye tulaumu muulize kwanza, yeye anatulaumu sisi, kwake kuna wangapi? Hali ikoje? Kuna watu wanaanguka kila siku huko, afu anaamka anasema Tanzania hawasemi kuna nini kwenye nchi yao. Tuambie kwanza kwako, si ndio? Huo ndio msimamo wa serikali. Lakini kama nilivyosema, huu ni ugonjwa ambao unaathiri kutokana na maingiliano ya watu. Kwa hiyo Tanzania tumetoa mwongozo, ziko hospitali, vituo vimetengwa. Ukijisikia una dalili za corona, tafadhali wahi ukapimwe uone hali yako. Lakini sasa usije ukaenda corona tu ukaacha kupima ukimwi, ukaacha kupimwa malaria. Watu wana matatizo ya moyo siku hizi hawapimi, watu wana mapresha, wana pneumonia, vyote vimeachwa. Kila mtu anasema COVID. Kwa hiyo tukapime afya zetu, tuendelee kufanya mazoezi, tuendelee kuzingatia masuala mengine ya kiafya. Lakini sisi kama nchi mpaka sasa ugonjwa huu tumeudhibiti na tunashukuru kwenye jamii haujasambaa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na kukitokea changamoto zaidi, Wizara ya Afya itaendelea kutoa mwongozo wa nini cha kufanya. Kwa hiyo wanaotuuliza na kutulaumu brother, wape huo ujumbe. Huyu jamaa wa mahindi nimemalizana naye na corona. Malimbikizo, wasichana wanafaulu wachache, sijui kwenda level fulani, sio? Ya, ni juhudi nyingi zinatumika. Kuna ufadhili mahususi unatolewa vyuo vikuu kwa mfano kusomesha wanafunzi. Lazima tukiri kihistoria na katika baadhi ya jamii zetu bado mtoto wa kike alikuwa hapewi nafasi ya kutosha. Kwa serikali inachukua juhudi nyingi za kuhakikisha kwamba tunawapa nafasi zaidi kutokana na makosa hayo mengine ya kihistoria, changamoto za kwenye jamii, elimu inatolewa. Kuna jamii ambazo zinaamini mtoto wa kike, zilikuwa siamini kama wapo, Mtoto wa kike ni mama wa nyumbani, akifika darasa fulani aolewe au arudi nyumbani. Tumeelimisha sana, kampeni nyingi zimefanyika. Kwa hiyo mimi naamini dada yangu, kadri tunavyozidi kwenda huko juu, elimu inatolewa na watoto wa kike wengi watazidi kwenda kwenye ngazi za juu za elimu. Lakini tuna mradi pia unakuja huu na tumeshirikiana na Benki ya Dunia, kuna shule mahususi zitajengwa za wasichana. Hiyo yote ni kuwapa nafasi wengi zaidi wakasome na wengi zaidi wazidi kwenda kwenye elimu ya juu. Malimbikizo ya walimu sikuyataja. Kwanza hilo neno malimbikizo siku hizi lishapitwa na wakati. Maana hilo neno lilikuwa miaka 2012, 2013 malimbikizo. Yaani ni dude moja kubwa hivi. Kwa sasa serikali inalipa, sio walimu. Serikali inalipa sana madai ya watumishi. Lakini pili, tumezuia. Mwongozo sasa hivi umezuia kutengeneza madeni yasiyokuwa na tija. Kwa hiyo cha kwanza tunazuia mtu akihamishwa alipwe. Mtu anakwenda likizo alipwe fedha zake. Wizara, taasisi zote za umma zimeelekezwa, huwezi ukafanya shughuli ambayo hukuitengea bajeti. Usimhamishe mtu kama haipo kwenye bajeti. Hizo ni kwa sababu kubwa huko nyuma za kusababisha madeni mengi ya watumishi wa umma kuwa makubwa. Kwa hiyo neno malimbikizo kwanza halipo. Walimu wanaodai wanahakikiwa, watumishi wengine wanaodai wanahakikiwa, na mpaka Desemba kwenye madai ya walimu, si watumishi, wakandarasi, mpaka Desemba tumelipa zaidi ya bilioni 200 kulipa madeni mbalimbali. Na serikali sasa hivi inachofanya ni kanuni rahisi tu. Maana hata wakati ule inaitwa malimbikizo. Mimi bahati nzuri nilishiriki kwenye mradi fulani. Sehemu kubwa ya madai yalikuwa feki. Ndio. Unakwenda kwenye uhakiki, mtu ameandikiwa anadai milioni 2, kumbe imeongezwa sifuri. Alikuwa anadai 200,000. Anahojiwa, mama mwalimu, wewe ulikuwa unadai milioni 2, anashangaa mimi nadai 200,000 tu. Kwa hiyo kwa sasa mtu asiseme tu anadai, lete hoja, inahakikiwa. Ukihakikiwa iko safi, tunalipa. Bilioni zaidi ya 200 tumetoa mpaka Desemba, na kota hii mpaka huu mwezi wa 3 tutalipa nyingine. Kwa hiyo hakuna malimbikizo, fedha zinalipwa kila zinapokamilika kuhakikiwa. Hii issue ya vyombo vya habari, kwanza mimi sijui ni chombo gani hicho ambacho kina malalamiko haya kwamba hakipati magazeti, nini matangazo. Kwa sababu matangazo ni biashara, wewe na huyo unayoenda. Sasa Deukaji, unataka mimi ndio niwe afisa matangazo nikutafutie? Kwa hiyo kwanza mimi kitaaluma kabisa ushauri wangu, ukianzisha, na nafikiri hili lilikuwa kosa wakati fulani, ukianzisha chombo cha habari uwe na business model ya kukiendesha chombo chako. Matangazo ni moja ya chanzo. Na mimi nasema vyombo vya habari, kwa sababu mimi ni mlezi pia tu, kuna program zinaendelea za kufundisha governance na mambo ya biashara. Vyombo vingi vya habari vilianzishwa kisiasa na kibabaishaji. Hilo lazima tukiri. Mimi nimekaa huko zaidi ya miaka 10, naelewa. Kuna mwingine kashapata ubunge, kapata uwaziri, chombo kinaanza kufa. Watu wanalia matangazo. Sio matangazo, matangazo ni biashara, wewe na unaenda kumuomba. Sasa matangazo pia sasa hivi tuelewe kuna swala la teknolojia. Duniani kote vyombo vya habari ambavyo havijabadilisha modo zao za kiutendaji vinapata shida. Teknolojia. Kwa nini nikupe tangazo la milioni 5 ukaniuzie kwenye gazeti litakalofikia watu 10,000 wakati Facebook account yangu ina watu 400,000? Nikiposti pale watu 400,000 wamepata taarifa. Hili ndio swali nafikiri vyombo vingi vya habari vya Tanzania vianze kujiuliza. Kwa hiyo lazima kuwe na transition, kuhama kutoka kwenye ile modo ya siasa na vitu vingine kwenda kwenye vyombo vya habari vinajiendesha kisayansi, na mzingatie the advent of digital technology. Teknolojia ya digitali inawasaidiaje kupata mapato? Imewanyima kidogo mapato kwa sababu na mimi tangazo langu naliweka tu kwenye Twitter, watu wanaona, lakini mnafanyaje? Magazeti yanaweza kuuzwa kupitia mitandao, mnaweza mkaa na matangazo ya mitandaoni na vyanzo kama hivyo. Kwa hiyo wito wangu kwa vyombo vya habari, sio wakati wa kulalamika. Ukifungua leo gazeti la The Guardian la Uingereza, ukifungua tu ile kwenye website yao, wanakuambia changia $1 kuifanya Guardian iendelee kuwepo. Strategies za namna ya kusurvive. Ukisubiri press release ya Wizara ya Habari, Ukisubiri taarifa sijui ya kutokomeza ugonjwa wa polio kutoka Wizara ya Afya, Wizara ya Afya hiyo taarifa sasa hivi anaposti tu kwenye website na kwenye Twitter yake, mamilioni wanafanya nini? Wanasoma. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto, vyombo vyenyewe viangalie vinabadilikaje kutokana na teknolojia badala ya kusubiri tangazo kutoka kwa Dr. Abbas. Asante. Haya, siku ya wanawake. Tuendelee.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.